When you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. Vietnam has got its own judicial processes.
Okay, mpenzi mtazamaji ujambo na karibu, hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na hivi majuzi kumekuwa na story na trend ya Margaret Nduta, msichana ambaye amekamatwa pale na alikuwa amekuwa sentenced kuuliwa na sijui makesi yake inaendelea endeleaje. Mpenzi mtazamaji, tutaendelea kufuatilia, lakini Musalia Mudavadi aliweza kuzungumzia swala hilo na akasema takribani vijana 1,000 wako katika hali ya Nduta ni, kama Nduta pale mataifa ya nje, na ni swali ambalo alikuwa analijibu baada ya kuulizwa ni vijana wangapi ama ni Wakenya wangapi wamefungiliwa ama wamefungwa pale nchi za nje ya taifa la Kenya. Na mpenzi mtazamaji, kitu ambacho Musalia Mudavadi pengine hakuzungumzia ni ikiwa kuna vijana ambao wanatoka na drugs katika taifa la Kenya, kwa mfano, zinapitaje kwenye mipaka ya taifa la Kenya? Hilo ni jambo moja ambalo mpenzi mtazamaji hakulizungumzia. Na pia kuna kingine ambacho Musalia Mudavadi hakuweza kukizungumzia, na ni kwamba vijana hawa ambao wanatoka kwenda nchi zingine, ni kwamba majority of them hawajui ile ambayo ni sheria ya mahali ambapo wanaenda, ama pia tuseme mpenzi mtazamaji, vijana hawa wanakosa ile ambayo ni tunasema ni employment, hawana kazi. What can the government of Kenya do kuensure ya kwamba vijana kama hawa hawapatikani tena? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, ni makosa sana kufungia mto ambao unatembea ama una flow badala ya kuangalia what is the source of this river. Nafikiri ingekuwa ni sawa Musalia Mudavadi angeweza kuzungumzia hii kwa sababu ndani ya serikali, what are they doing kuensure kwamba vijana wengine hawatajipata kwenye situation kama ya Nduta. Kuna agents ambao pia mpenzi mtazamaji wanaweza kuwa wako na tabia ambazo ni fishy fishy, wanakupakia tuseme kama ni bagi na tumizigo bila wewe kujua. So there are some Kenyans, tusiseme wote, lakini kuna wale ambao wako innocent. What is the government doing about this agent? Kwa sababu utasikia kuna mtu anasema nilikuwa naenda South Sudan nikajipata niko Italy, nilikuwa naenda mahali fulani. What is the government doing about this? Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda sana, chukua simu yako tupige support. Kindly dial star 802 hash account 845124, subscribe, comment na ushare, alafu mambo yatakuwa iko safi kabisa. Tuendelee kuzungumzia swala hili. Je, serikali ina mkono ama ina kitu ambacho inaweza kifanya kuhakikisha kwamba vijana hasa vijana wale ambao wanaondoka katika taifa la Kenya wanachunguzwa, wanatoka kwa njia gani na wanaenda wapi? Instead mtu kutoka hapa anapelekwa Saudi Arabia alafu anajipata kwa mahali pengine na hiyo kuzungushwa zungushwa. Of course I believe there should be a vetting ya the agent, wale ambao wanatoa vijana kwenye taifa la Kenya kwenda mahali pengine, na pia kuna education ambao vijana wanafaa waelimishwe, kwa sababu some of the things unajipata umeshikwa kwenye taifa lingine, haujui umeshikwa na begi ambayo pengine ilipakiwa na mtu mwingine. I think government of Kenya should do something. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuwekea video ya Musalia Mudavadi akizungumzia swala hilo, na ameweza kusema kitu ambacho amekizungumza cha undani ni kwamba vijana mnapotoka kwenye taifa la Kenya mjue mkishikiwa huko nje, sheria ya nje ndio inachukua mkondo. Lakini mpenzi mtazamaji, unafaa kujua ya kwamba makosa mengine si ya individual, ni pengine ni agent amekupakia vitu fulani fulani, amekufanyia vitu fulani fulani, inakuwa si sawa mpenzi mtazamaji. Lakini tuandikie maoni yako ninapokuwekea video ya Mudavadi tunapoendelea kuzungumzia swala la Nduta na tutaweza kukuupdate kwa hatima yake. Sijui so far mambo imefikia wapi, lakini tutaendelea kukuupdate, lakini tunamtakia mema, lakini tunajifunza pia kwa sababu Wakenya japokuwa vijana hakuna kazi, we should try to go out of this country na njia ambayo iko safi, mpenzi mtazamaji, using agent ambao wako registered, because I also understand that despite ya kwamba government inaweza taka kufuatilia, kuna wale maagenti hata pengine hawajaandikishwa. And so what I think ni kwamba pia uchunguzi wa pale airport wakati mtu anatoka, kwa sababu sijui kama kuna mtu ana uwezo wa kuenda nje ya Kenya na miguu. Mtu yeyote anapotoka ijulikane unaenda wapi, ni nani anakupeleka, unaenda kufanya nini, kwa muda gani, wewe ni nani na mambo kama hayo. Mpenzi mtazamaji, subscribe, comment, share, alafu tupige support pale kwa kudial star 802 hash account 84 51.
24. Tupatane kwa the next video, but kwanza sikiza Musalia Mudavadi akisema more than 1000 vijana wamekamatwa nje ya Kenya na sijui ni hatua gani.
Unfortunate that a Kenyan is facing this kind of situation. It's not a pleasant situation, and the Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. And we hope that there can be some success so that there is no summary execution. That out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Please, the young Kenyans that are going out, remember that the moment you board a plane and the wheels have lifted, when you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. Vietnam has got its own judicial processes. And we want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit.